Kuelekea kwenye sherehe za maadhimisho ya tamasha la Simba Day yatakayofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Sports Lady Timzo Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara mbele ya waandishi wa habari wakati akielezea ratiba ya Simba Day zikiwa zimebaki siku chache kufanyika kwa tamasha hilo Agasti 8 mwaka huu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, mambo ya Simba Sports Club. Yes, this is Simba. Mechi kubwa, lazima aje mtu mkubwa. Mechi ya Asante Kotoko na Simba utegemea mgeni rasmi katibu tarafa wa Ikulumba? Lazima waziri mkuu wa nchi.
Aidha, ikafika wakati wa Manara kuwatambulisha wasanii watakaotumbuiza katika tamasha hilo, wakiwemo wasanii wa Bongo Movie na wanamuziki wengine.
Lakini kutakuwa na burudani kubwa ya sanaa wa mziki kutoka kwa wasanii mbalimbali wakiongozwa na bendi ya Twanga African Stars, Twanga na Kupepeta, chini ya mkurugenzi wake mkuu anti yangu Asha Baraka.
Safari hii Twanga Pepeta itakuja na muono tofauti na mliouzoea na mtazamo tofauti. Twanga Pepeta na wasanii vijana, mtawaona wengine hapa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tutaingiza kikosi kwa ajili ya celebrate sherehe zetu za Simba, wataingia wanamuziki 24.
Najua mwanaume sio sura, nataka pesa nenda komo, mimi masikini sema kichuya.
Simba Sports ni chama la wana, we unajua. Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Wale ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we kichuya wewe, we shangilia we Kagere we.
Wanasema watu wako yanawashinda hao hao wasiyaseme ya kwetu.
Kwa hiyo tunaye hapa ndugu yangu JB Jacob Steven.
Moja kati ya mambo mazuri niliyofanya ni kuchagua Simba. Namshukuru sana babu yangu kwa kuniongoza kuchagua Simba. Naishi kwa furaha sana nikiwa nashabikia Simba hata kuliko nikiwa sina pesa.
Mimi kiukweli I'm so proud kuwa Simba na nawakaribisha yani wote mje, mashabiki wa Mona, njoeni basi Simba.
Mambo hayakuishia hapo. Kwa upande wa kampuni ya Selcom, wao walitumia mwakilishi wao Saidi Longa ambaye alielezea utaratibu wa kuingia uwanjani katika siku hiyo.
Tutatumia mfumo wa kadi kwa asilimia 80 mpaka 90. Alafu kuna mfumo wa paper ticket yenyewe utafanyika siku ya mechi. Kadi zitauzwa sehemu mbalimbali. Kwanza zitauzwa kwa mawakala wetu wa Selcom na zitapatikana na vituo vya Simba Sports Club pamoja na pale TFF, kadi zitakuwepo.
Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Tetezi wa ligi kuu bara Simba SC kesho Jumamosi watashuka tena uwanjani kucheza michezo miwili ya kirafiki nchini Uturuki, na sasa inatarajiwa kurejea nchini alfajiri ya Jumatatu wiki ijayo.
Mechi nyingine ya kirafiki kesho tutacheza back to back. Jumapili usiku tunasafiri, tulikuwa turudi Jumapili alfajiri tuingie hapa, tutarudi Jumapili usiku, tutaondoka kule, tutaingia alfajiri ya Jumatatu badala ya Jumapili.